Kwa hiyo jambo la kwanza la watendaji, tunapaswa tusome ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tusome ilani? Kwenye ilani imeeleza mambo mahsusi yanayohusiana na sekta ya elimu. Ukiisoma ilani itakuelekeza katika kipindi hichi cha miaka 5, ilani inataka tutekeleze kitu gani kwenye sekta ya elimu. Na hapo uwe mkurugenzi, uwe katibu mkuu, uwe naibu katibu mkuu, ama uwe na nafasi yoyote ambayo hii inayosababisha kuwatumikia wananchi, itakuwezesha kujua, kuona unaanzia wapi. Ya kwanza ya kuiangalia, lazima tuangalie ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hii itatuongoza na itatufanya sasa tuone pale tulipofikia tunaondokea wapi. Tuna hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati wa uzinduzi wa Baraza la 11 la Wawakilishi. Ukifuatilia ile hotuba, Mheshimiwa Rais amezungumzia maeneo mbalimbali ya kipaumbele ambavyo atatekeleza katika kipindi cha pili cha serikali ya awamu ya 8. Moja kati ya maeneo hayo, sekta ya elimu ipo. Kwa hiyo lazima uone kwamba kipaumbele kwenye utekelezaji ni kitu gani. Dira ya Zanzibar ya 2050. Lazima tuangalie kwenye dira kuna jambo gani ambalo linahitaji kati ya miaka hii 2025 hadi 2030 liwe limekamilika. Mpango wa maendeleo wa Zanzibar upo na yako mambo ambayo yameelezwa yana mnasaba na Wizara ya Elimu. Na jambo la tano ni ahadi za Mheshimiwa Rais alizozitoa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo maeneo hayo matano ukiyaangalia, tukisimama nayo vizuri, yatatupa picha namna gani tunakwenda kutekeleza, na sasa pia itaweza kutuonesha ni kasi gani inahitajika kuyatekeleza hayo. Ni kweli wako waliosema da, Mheshimiwa Rais ameahidi mambo mengi. Ni kweli ameahidi mambo mengi, lakini sisi tunaona hayo yote aliyoahidi yanatekelezeka na uwezo wa kuyatekeleza tunao. Yale ambayo yanagusa sekta ya elimu, uwezo wa kuyatekeleza upo kabisa, tunao. Sasa kazi yetu hapa ni kujipanga vizuri, kuwa na kasi zaidi, kuwa na umoja zaidi, kuwa na mshikamano zaidi, ili tuweze kuyakamilisha hayo ambayo tumeyakusudia.